Karibu sana mtazamaji wa TBC1. Huu ni mwendelezo wa vipindi vya kumbukizi ya mwaka mmoja wa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na kuna mengi sana ambayo tunaendelea kujivunia kama Watanzania katika mwaka huu mmoja ambao tumempoteza hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini kiti hiki kichukuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye tunaona sasa mafanikio makubwa ameyafanya naye katika mwaka huu mmoja. Mimi ni Hamisi Holela na hapa leo hii basi tupo katika shamba la miti la Silayo ambalo shamba hili lina historia kubwa sana na ni shamba la pili kwa ukubwa. Yote haya tutaelezwa hapa na mhifadhi mkuu ambaye tupo naye hapa, ametukaribisha na tunashukuru sana kwa makaribisho makubwa ambayo tumeyapata hapa mkoani Geita. Kikubwa tunataka kufahamu kuhusiana na shamba hili, maagizo mbalimbali ambayo aliyatoa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli na vile ambavyo wamefanikisha kufanya hadi kufikia sasa. Naam, mhifadhi mkuu wa shamba la miti hapa Silayo, Juma Mseti, habari yako?
Nzuri.
Kwanza niwape pongezi kwa sababu nimeona wakati natembea nikaona miti mingi nikasema hapa kweli kweli tunakuja kupata mazao ya ukweli. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana, nashukuru sana.
Niliambiwa kwamba wewe ulikuwa na historia kubwa hapa, ndio maana ikawa nafasi yako tena kurejea hapa. Labda kifupi tuelezee ilikuwaje na mpaka shamba hili basi likapata nafasi tena wewe kuwa msimamizi wake mkuu.
Anyway, niweze kusema kwamba ni sehemu tu ya kazi nimefika, lakini pia na historia hapa kwa sababu mwaka 2017 18 ambao ndo mwaka tulianza ile shamba la miti Silayo baada ya Mheshimiwa hayati JPM kumtunuku, ili shamba lilianzishwa. Ili shamba lilianzishwa baada ya kuwa uharibifu umekuwa mkubwa sana katika hifadhi ya Kahama Biharamulo. Kwa hiyo taratibu zilifanyika na viongozi wote wakakubali na wananchi wote wakakubali, ndipo likaanzishwa shamba hili la Silayo. Mwaka 2017 nilikuwa niko sehemu nyingine ya kazi, lakini kamishina wetu wa hifadhi aliona ni vyema niweze kufika hapa, na mti wa kwanza wa uanzishaji wa shamba hili mimi niliupanda kama demo, kama mfano. Kwa hiyo hiyo ni kumbukumbu ambayo nzuri, inaweza kuwa ni sehemu hapo ya kazi.
Haya, tunaona uboreshaji mkubwa kabisa umeendelea, lakini kuna sehemu ya mashamba najua utanielezea kidogo yale mashamba ambayo mmeamua kuwa karibu na wananchi, lakini kubwa zaidi tuelezee shamba hili ukubwa wake na kitu gani ambacho mpaka sasa mmekifanya katika upandaji wa miti.
Shamba hili nimesema limetoholewa, limetoka katika hifadhi ya Kahama Biharamulo ambayo ina takribani hekta 133,120. Na hili shamba lina ukubwa takriban hekta 69,756 ambalo limetengwa rasmi kwa ajili ya kupandwa miti ya kisasa, yani kwa maana ya pine, miti ambayo inakuwa haraka. Na shamba hili ni shamba kubwa la pili kwa ukubwa Tanzania, likiongozwa na shamba la kwanza likiwa ni Sao hili, na hili ni shamba linaloongoza la pili kwa ukubwa. Lakini shamba hili lina sifa za pekee kwa sababu ukikumbuka hata siku ile ya uzinduzi wa shamba hili na hayati wetu JPM alisema lina sifa ya pekee kwa sababu lina mchanganyiko wa miti ya asili pamoja na miti ya kisasa. Kwa hiyo kuna miti ambayo tunapanda kisasa, lakini bado kuna miti ya asili inabaki. Kwa hiyo una upekee wake. Kwa kizungu wanasema liko mosaic. Yeah.
Haya, wazungu wanakuambia lipo mosaic. Labda tuzungumzie kidogo hapa. Hayati Dr. John Pombe Magufuli na uhifadhi alikuwa na uhusiano gani? Maana tuliona huku kuna vitu vingi sana vilikuwa vinakwenda Burigi, Chato na sehemu nyingine. Labda unaweza kuhusianisha hayati JPM na uhifadhi na mazingira kwa ujumla.
Hayati JPM naweza kusema ni mhifadhi, tena uhifadhi ambao ulikuwa moyoni. Yaani sio wa kutafuta, uko moyoni, na alikuwa ni mkereketo. Kwa sababu unaweza kuangalia eneo hili ambapo hii hifadhi ya Kahama Biharamulo ambapo ilikuwa ni likaanzishwa shamba la Silayo, wananchi walikuwa wameharibu eneo hili sana, na walikuwa kukumbuka kwenye hotuba yake, wengi walikuwa wakimuomba awape hili eneo kwa ajili ya matumizi mbalimbali, lakini yeye kwa sababu ni mhifadhi namba moja alikataa na akasema eneo hili, na tunaamini kwamba hata kuanzishwa kwake hayati JPM alikuwa miongoni ambaye alikuwa anapendekeza na kubali kwamba shamba hili lianzishwe. Na tulivyoanzisha shamba hili, pamoja na mambo yote alikuwa anafuatilia, lakini yeye alisema hapana, lazima Hifadhi hii iendelee, miti iendelee, hifadhi iendelee kuwepo na miti iendelee kupandwa, kwa sababu tunaamini anajua faida nyingi sana za uhifadhi. Na tukikumbuka pia aliwaambia siku hiyo, aliwaambia wananchi faida nyingi alizokuwa anazitaja, zikiwepo pamoja na pia kuinua kipato cha serikali na kipato cha wananchi kwa ujumla wa eneo hili, na aliwahamasisha wananchi waje hapo wakanunua maeneo jirani, kwa sababu miti hii itakapokomaa watapata mapato mengi sana. Lakini pamoja na hiyo alijua kwamba wananchi wa hapa wanapata ajira, lakini kuna faida za kimazingira ambazo zinatokana na uhifadhi, lakini na faida nyingi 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 ambazo alikuwa nazo, kwa sababu yeye ni kiongozi wetu, alikuwa kiongozi wetu na anajua, alijua. Kwa ndio maana uhifadhi ulikuwa moyoni, na tunaweza kusema ni uhifadhi namba moja.
Haya, kuna la kujifunza hapo ukiwa mzalendo, ukiwa Mtanzania, kijana ambaye unatazama sasa hivi TBC1 popote pale, kuna kitu kujifunza hapa kuhusiana na hayati Dr. John Pombe Magufuli aliupenda uhifadhi, na sasa tunaona mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan, na hii anaendeleza tena kwa kasi kubwa kabisa ya kuutangaza uhifadhi wetu, lakini vile vile vivutio vyetu ndani na nje ya Afrika kwa ujumla. Nini ambacho mnajivunia sasa mpaka sasa? Nimeona mabadiliko, kuna kile kibao, kuna ule mti. Nini mnajivunia hapa katika shamba la miti la Silayo?
Tunajivunia kwa sababu kwanza hayati JPM ni rais wa kwanza kufungua shamba kama ile kwa TFS tuseme. Kwa hiyo ni rais ambaye alikuwa ni champion, alikuwa ni kiongozi wetu. Kwa hiyo tunajivunia kwanza rais, na tunaweza kusema Rais JPM, hayati JPM aliweza kutunyanyua na kuona thamani kubwa sana ya kazi ya uhifadhi. Ndio maana alikuja hapa, hata jina la shamba hili akaweza kumtunuku aliyekuwa kamishna wetu wa hifadhi Profesa Dos Santos Silayo. Kwa hiyo hilo lilituinua sana, tulijisikia kweli kwamba tunafanya kazi ambayo hata kiongozi wa nchi anaiona ina maana kwa taifa kwa ujumla. Lakini pamoja na hiyo aliweza kupanda mti ambao bado tunautunza kama kumbukizi na tunaendelea kuweka hapo. Pamoja na hiyo aliweka jiwe la msingi ambalo sasa kwa sasa pia limeweza baadaye kumtunuku profesa wetu, kamishna wetu, jina likabadilishwa likawa Silayo. Lakini pamoja na hayo, siku hiyo tunakumbuka tukiwa hapa shamba la miti Silayo, aliweza kutusemea vizuri sana kuhusu jeshi la uhifadhi, jinsi ambavyo tulikuwa tumekaa vizuri, jinsi tulikuwa wakakamavu, na aliweza kutusifia. Kwa hiyo kwa hali ile iliweza kutujenga sana, na mpaka sasa hivi inaendelea kutujenga na kututia moyo.
Kwa hiyo tukizungumzia ile jeshi usu, mmezidi kuongeza ukakamavu bila shaka.
Ndio tunaendelea kwa sababu kwa kauli yake ile na jinsi alivyotutia moyo, tunazidi kusonga mbele sana na tuko tunasikia vizuri.
Na mtazamaji wa TBC1 ni mwendelezo basi wa vipindi mbalimbali kutoka hapa mkoani Geita na Chato, Katoro ni moja kati ya sehemu ambazo tumetembelea basi kuweza kuona maendeleo mbalimbali. Tumegusa kuona madini jinsi yalivyokuwa na faida kubwa kabisa, na hayati Dr. John Pombe Magufuli amekuwa champion katika masuala hayo madini. Huu ni mji wa madini, lakini pia tukiangalia katika masuala mazima ya uhifadhi, hii ni miti, lakini pia tukizungumzia hifadhi za taifa ambazo zimepatikana katika eneo hili. Hizi ni hatua kubwa kabisa ambazo tumeziona kipindi cha uhai wake, na mpaka sasa viongozi ambao wameteuliwa kushika dhamana hiyo wanaendeleza hilo gurudumu. Sasa mhifadhi mkuu, nini wito wako? Hapa kuna wananchi na kuna eneo hili ambalo la nyuma naona kuna mahindi pale. Mpo karibu na wananchi, mmesogea kwa karibu kwa wananchi kwa kiasi gani? Mnielezee kuhusiana na mazao ambayo nayaona hapa.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Pamoja na hiyo lakini kuna kitu kingine naweza kuongezea kwamba tunaendelea kumwenzi hayati JPM kwa kuendelea kupanda miti kwa kasi kubwa. Naweza kusema kwa mwaka huu tumepanda hekta 1200 ambazo ukizibadilisha ni kama ekari la 3000, na tuna mpango mkubwa kuendelea kupanda kila mwaka kuanzia hekta 2000 kwenda juu. Kwa hiyo ni hilo, pamoja na hilo tuna mwenzi na kuhakikisha kwamba jitihada zake alizokuwa ameziona tunaendelea kuzienzi. Lakini swala pili umeulizia kuhusu wananchi. Wananchi ni marafiki, na mojawapo maagizo hayati aliyosema ni kwamba tuendelee kuwa na mahusiano na wananchi wanaozunguka hii hifadhi, kwa sababu hifadhi hii tuliwaondoa wananchi, lakini ili kuweka mahusiano mazuri tunawaruhusu wanaendelea kulima ndani ya hifadhi kama maelekezo yaliyotolewa bure.
Kwa muda huo tunawapa maelekezo, tunasimamia, tunaongoza, wanalima wanafaidika, wanalima mazao ya muda mfupi na wananchi wa hapa wananemeka, wana furaha sana. Kwa hiyo wanapata mazao mengi, mahindi na mazao mengine, karanga na mazao ya muda mfupi. Kwa hiyo wanafaidika sana kwa kilimo na faida zingine kama mvua, kama uhifadhi, faida za kimazingira.
Haya, mtazamaji, kwa mbali kama unaweza kuona katika background ile ni mahindi na yale ni ya wananchi bila shaka.
Ndio, ni mahindi ya wananchi.
Ni wananchi na yanaelekea, watu wanaelekea kupata mavuno yao na kuendelea kufaidi matunda hayo. Na moja kati ya maagizo ambayo aliacha hayati Dr. John Pombe Magufuli ni kuhusiana na hilo. Mengine maagizo ambayo aliacha na naendelea kuyatekeleza ama tayari umekwisha yatekeleza ni yapi?
Mengine aliacha tunaendelea kutekeleza ni pamoja na niliyosema kuendelea kupanda kwa kasi. Lakini pamoja na kupanda na pamoja na kuwa na mahusiano mazuri na jamii inayotuzunguka, kwa sababu hifadhi ni ya wananchi na msitu ni wao. Kwa hiyo mahusiano mazuri ni kitu cha msingi sana. Lakini pamoja na hilo alielekeza siku alisema kwamba jina la shamba la Silayo, shamba la miti hili ilikuwa Chato siku hiyo, lakini akatunuku liitwe shamba la miti Silayo, ambayo Silayo ni profesa wetu, ni kamishna wetu wa hifadhi, wakala wa huduma za msitu. Kwa hiyo tumeweza kutengeneza pia jiwe la msingi ambalo kwa maelekezo yale aliyotoa. Lakini pamoja na hiyo tunaendelea kutunza mti wake ambao aliupanda.
Moja kati ya mambo makubwa aliyafanya hayati Dr. John Pombe Magufuli ni katika moja kati ya vitu ambavyo alifanya katika, ilikuwa hotuba yake, ilikuwa hapa, vyombo vya habari vilikuwepo, TBC tulikuwepo, ilikuwa ni kupanda miti, alipanda mti wake hapa bila shaka.
Ndio alipanda mti.
Na lakini pia kulikuwa kuna mabadiliko ya jina. Mpaka sasa mwaka mmoja huu mmefikia wapi?
Katika kuenzi hiyo na kutekeleza hayo mambo ambayo aliyafanya, cha kwanza kuhusu ubadiliko wa jina, tumeweza kutekeleza yale aliyosema, kwa sababu jina sasa aliitwa shamba la miti Chato, linaitwa shamba la miti Silayo.
Kama tunavyoona pale.
Ndio, kama tunavyoweza kuona pale, lakini pia shamba Silayo pia, lakini pia jiwe mawe ya msingi yalibadilishwa na jiwe sasa hivi nasoma shamba la miti Silayo.
Shamba la miti Silayo.
Lakini pamoja na hiyo, kwenye mti aliyopanda unaweza kufika pale mkaona ni mti ambao alama ipo na bado mti unatunzwa na unaenda vizuri sana.
Na mtazamaji, basi twende tukajionee kibao na mti ambao ulipandwa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na mtazamaji, tumefika hapa katika mti ambao mti huu unaitwa Mkangazi. Na mti huu umepandwa tarehe 27 mwezi wa kwanza 2021 na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mti huu una kazi nyingi, lakini matumizi yake makubwa mbao, dawa pamoja na kivuli. Ni historia kubwa kabisa ambayo tunaipata katika mti huu, na mhifadhi mkuu hapa ananieleza kibao cha kwanza tumekiona ambacho kilikuwa kinaelezea kuhusiana na shamba la miti la Chato, lakini kibao kipya, hebu tuelezee kwa kifupi hatua mlizozifikia katika mwaka huu mmoja ambao tunakumbuka maisha ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Ndio ndugu mtangazaji, kuhusu haya hapa ambayo umeweza kujionea kwamba hatua tuliyofikia kwanza ni kubadilisha jina la shamba kama alivyokuwa mwanzoni ilizinduliwa kwa jina la Chato, na sasa jina linaitwa shamba la miti Silayo, na mchakato wa kuweka na nini tumeshafanyika tayari na taratibu zote zimefanyika na jiwe la msingi tayari limeshawekwa likisoma shamba la miti Silayo. Lakini pamoja na hiyo ni pamoja nimesema ni kutunza mti huu. Hii ni mboni yetu, tunautunza kwa hali yoyote ile, tunamwagilia maji ili siku ya siku uende kukua, na unaweza ukaona ulivyo sasa. Ni mti wa mwaka mmoja, lakini unaweza ukaona kasi unavyokwenda. Kwa hiyo ni pamoja na hiyo kuendelea kuutunza na ili kumwenzi alichokifanya Amiri Jeshi Mkuu JPM.
Umeona pale mti dawa mbao
Ndio, mti huu una matumizi mengi, na ni kwanza ni mti ambao unakuwa kwa kasi na ni mti unakubali mazingira haya, una matumizi ukikua huu unatoa kwa ajili ya mbao na mambo mengine kama ilivyosema madawa na kivuli pia tunapata.
Haya, mtazamaji, ni kumbukumbu kubwa kabisa hiyo, na tukiendelea kukumbuka mwaka mmoja wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kuna mengi ya kujifunza. Labda tumalize hapo mhifadhi, nini ambacho sasa tunajivunia, nini cha kujifunza kutokana na maisha ya hayati Dr. John Pombe Magufuli katika uhifadhi mazingira?
Kitu naweza kusema kikubwa kwamba kwa kweli kwa ujumla wake, kwanza niseme uharibifu wa mazingira, uharibifu wa misitu sio jambo zuri na alishauriwi kuwepo.
Lakini naweza kusema kwamba jambo la kupanda miti linawezekana na Tanzania au kanda ya ziwa kuwa ya kijani inawezekana. Kwa hiyo mimi niweze kuchukua fursa hii kuwaomba wananchi wanaozunguka shamba hili wao wahifadhi, lakini pia pamoja na hiyo wapande miti kwa kasi. Itakuwa na faida, watapata faida kubwa sana, na kwa baadaye kanda ya ziwa na Chato pamoja na kanda nzima itakuwa ni kama kule kusini, tuweze kusema kule Mufindi, watakuwa matajiri sana na hali ya hewa itakuwa nzuri, mvua itanyesha na maisha yatabadilika kwa ujumla wake.
Hii miti ya mbao inakaa kwa muda gani? Yaani unasema bwana, kama huu mti tumeona umepandwa mwaka jana, unaweza kukaa miaka mingapi watu wakavuna na watu wakaendelea kupata faida? Maana nimeona sio mchezo, mko vizuri. Yaani ni shamba kubwa, miti inatumia muda gani?
Hii miti matumizi inategemea na muda wa kuvuna inategemea na matumizi.
Okay.
Unaweza kaamua kama unatumia kwa ajili ya plywood, unatumia kwa ajili ya nini, kama kwa ajili ya mbao, kwa kulingana na mwongozo uliopo, umri wake wa kuvuna ni miaka 18. Hiyo unaangusha na inakuwa inafaa kwa ajili ya matumizi ya mbao. Ndio.
Miaka 18.
Miaka 18.
Sio mchezo mhifadhi.
Lakini ni muda mfupi sana, sio muda mwingi, kwa sababu ukiangalia maisha yako miaka 18 sio kitu. Unaweza ukavuna mara mbili mara tatu. Na niwaambie kwa hakika miti ni utajiri. Miti ni mali. Wananchi wapande miti.
Nini unatakiwa kufanyia huo mti kuhakikisha kwamba unakuwa salama, unakuwa vizuri, mna ni dawa au nini mnafanya ili kuhakikisha kwamba ukikua basi unatoa mazao makubwa kama mbao za uhakika?
Ukimaanisha kwamba kwa ujumla wake ukisema mti ili tupate zao lake, kuna hatua nyingi, ni mambo ni mengi.
Kwa kifupi labda tunaweza kujua.
Ni pamoja na kwanza uwe utafute mbegu bora, uandae shamba vizuri, lakini mti wenyewe utunze, ikiwa pamoja na kufanyia ile wanaita kupogolea, kutoa majani kwa kutumia zana ambazo zinastahili kufanya hivyo, pamoja na uangalizi mwingine wote kuhakikisha kwamba miti imekwenda.
Okay.
Ikifika muda fulani unapunguzia, wanaita thinning, ili uweze kuruhusu pia miti bora iendelee kukua zaidi. Kwa kuna mchakato hapo upo ambao unatakiwa kitaalamu unatakiwa ufuate
Ili upate
zao bora, ili upate zao bora. Lakini tunashauri wananchi kama akitaka msaada wa elimu na taaluma, sisi tupo kwa ajili ya kusaidia ili wananchi waweze kupata mazao yaliyo bora, kuanzia mbegu mpaka kupata zao la mwisho. Inategemea wewe zao gani unataka, kwa ajili ya nguzo, kwa ajili ya nini. Sisi tupo tayari kwa ajili ya kutoa elimu. Ndio.
Haya, wapo tayari kwa ajili ya kutoa elimu. Wewe mwananchi ambaye upo karibu kabisa na shamba hili la miti la Silayo, basi unaweza akatumia fursa hiyo, kwa sababu miti ni utajiri, kama mwenyewe anavyokuambia, miti ni utajiri. Kwa hiyo katika kipindi hiko cha miaka basi 18 umekaa umepanda mambo yako, kwanza unakuwa huna pressure, sasa vitu vinaendelea na mambo yanakwenda vizuri. Labda mhifadhi, wito wako sasa. Sasa hivi tunaona tuko na Rais Samia Suluhu Hassan, na yeye amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba uhifadhi mazingira na utalii unazidi kwenda mbele na unazidi kutangaza Tanzania. Tumeona hata katika ile Royal Tour yake ameitangaza sana masuala mazima ya uhifadhi na utalii. Nini ambacho sasa nyinyi mnakifanya kuhakikisha mambo haya yanakwenda sahihi?
Yaani kwanza nimshukuru Amiri Jeshi Mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Kwanza wakati huo tunamwenzi naye pia, tunamkumbuka naye pia, kwa sababu kwa wakati huo akiwa makamu wa rais ndiye aliyezindua hili jeshi la uhifadhi. Lakini pamoja na hiyo, mama amekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba uhifadhi unaendelea kufanywa vizuri. Amekuwa mstari wa mbele katika mambo ya upandaji miti, amehimiza katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo Amiri Jeshi Mkuu Mama Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yuko mbele na yuko bega kwa bega na anatutia moyo wa hifadhi, kwa sababu ni kiongozi wetu na yuko mbele katika hifadhi. Ndio.
Na wananchi nao wanafaidika vipi na kuwepo wa shamba hili la miti?
Wananchi wanafaidika sana. Ni swali zuri sana, kwa sababu kwanza nilivyosema, ardhi kwa ukanda huu ni changamoto. Kwa hiyo shamba linawapa ardhi kama maelekezo, wanalima bure, wanavuna, yani kila mwaka wanalima na wanavuna bure mazao. Kwa hiyo mazao muda mfupi. Lakini pamoja na hiyo tunatoa ajira, yani takribani watu 1200 kwa mwaka wanaajiriwa hapa, wanapata ajira, wanalipwa na hela inaingia katika mzunguko. Pamoja na faida hizo zingine, sisi tunawapa miche bure, wanapanda miche bure.
Kwa hiyo mwananchi yote miche ya miti hii, kwa sababu mojawapo tulivyosema sisi ni kutoa elimu na kuhakikisha jamii ya huku wote wamebadilika kuwa wahifadhi.
Miche ya miti.
Kwa hiyo tunatoa miche kwa gharama zetu, tunaotesha miche yetu, alafu tunawagawia miche bure. Kwa hiyo na pia tunatoa elimu wapandeji. Kwa hiyo hizo zote ni faida za uwepo wa shamba. Pamoja na hiyo, hatujaacha mbali mambo ya community support, kusaidia jamii. Sisi tumejenga madarasa katika shule inayotuzunguka, shule ya Nyakayondwa tumejenga madarasa mawili. Kuna shule ya Minkoto ambayo ina sekondari, tumejenga ofisi ya mkuu wa shule kwa ajili ya kusaidia jamii. Lakini pamoja na hiyo, wananchi wanapata shida ya maji. Sisi tuna kisima kikubwa hapa cha maji, tunawajengea hapo kuhakikisha kwamba wananchi wa jirani hapo wa Butengo, jirani hapo wanapata maji safi. Kwa hiyo hizo zote ni faida zinazotokana nazo na tunawasaidia jamii kwa jinsi hiyo. Wanafaidika sana mambo mengi. Pia pamoja na watu hata hali ya hewa inazidi kubadilika, inakuwa nzuri. Yeah.
Hali ya hewa inakuwa nzuri, basi ndivyo hivyo naweza kukwambia mtazamaji wa TBC1. Hakika tumepata mambo mengi, tumejifunza vitu vingi kabisa kuhusiana na uhifadhi pamoja na miti. Unaona hawa ni wakala wa huduma za misitu Tanzania TFS, ambao basi wanahakikisha kwamba masuala mazima haya miti na uhifadhi unakwenda vizuri. Hili ni shamba la miti la Chato, lilizinduliwa tarehe 27 Januari 2021 na alikuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Hiki ni kibao kipi ambacho sasa kimewekwa na baada ya kuridhishwa na utendaji mzuri wa kamishna wa uhifadhi wa TFS Profesa Dos Santos Silayo, aliamua shamba hili liitwe shamba la miti Silayo. Hakika kuna mengi sana kujifunza kutoka kwake Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye kimsingi amekuwa mstari wa mbele pia kuwakumbuka wale ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa uzalendo na kwa uaminifu. Ndivyo ambavyo tunaona katika shamba hili la miti jinsi ilivyokuwa. Wananchi nao wanazungumziaje kuhusiana na shamba hili? Tuzungumze nao.
Kwa kweli tunamkumbuka rais wetu kwa mambo mengi aliyotutendea, mambo makubwa, sababu ametupatia ajira nyingi katika maliasili na ametufundisha mambo mengi wengine tulikuwa tujui, mbali wengine tumeelimika kufuatana na ile nani, kwa mambo aliyotutendea yeye, mambo makuu. Ametuletea ajira nyingi, tumefaidika, tumeazimishwa mashamba. Pia na viongozi tuliopewa ni viongozi imara wenye nguvu, hawana matatizo yoyote yale. Kwa kweli tumefaidika. Mimi mwenyewe nimefundisha watoto, nimesomesha watoto kutoka chuo kikuu na wengine bado wako sekondari, naendelea kusomesha kwa ajili ya faida ya kutoka maliasili, kushirikiana na viongozi wenzetu.
Ninashukuru sana kwa baba yetu John Magufuli kwa kutuletea maliasili karibu hapa, ambapo kijiji chetu kilikuwa nyuma sana, lakini baada ya kuingia maliasili imetuamsha mambo mengi, tumepata maendeleo mengi kupitia katika maliasili au kupitia katika misitu hii. Kwanza mashamba wanatuazimisha, tunalima, tunapata chakula cha kulisha watoto. Bado ajira kila leo tunapata ajira, tunapata pesa. Watu tulikuwa hatuna viwanja, tulikuwa hatuna nyumba. Mpaka leo hata mimi mwenyewe huyu nimenunua kiwanja kutoka wapi? Ajira ya humu. Leo hii nimeshainua msingi kwangu kwa ajili ya ajira ya humu. Kwa kweli tunashukuru sana. Nasema asante, asante sana. Ninashukuru katika baba yetu alichokifanya.
Tumesikia maneno kutoka kwa kina mama hao. Nipo na ndugu yangu hapa, naye ametoka shambani. Mambo vipi kaka?
Mambo safi kaka.
Jina lako nani?
Kwa majina naitwa Pascal Chama.
Pascal Chama, wewe ni mkazi wa hapa?
Mimi ni mkazi wa hapa Butengo Lumasa hapa.
Hebu tuambie nini unakumbuka katika ziara ya hayati John Pombe Magufuli alipotembelea hapa? Nini unakumbuka kutokana na ziara yake ile?
Yaani nakumbuka kutokana na ziara yake maneno ambayo alituambia wananchi kwamba tulime bure katika hifadhi ya maliasili. Kwa kweli tumefaidika mambo mengi sana. Maana mwaka huu kama unavyoniona hivi ndio nimetoka shamba, mahindi nimepata sana mwaka huu, nimepata majunia 20 ya mahindi. Pia na karanga nimepata majunia 5, sema ambao kuna wanyama ambao walikuwa wananisumbua wanaitwa ngochilo, nimejaribu kuwadhibiti sana. Ila sasa hivi tunanufaika mambo mengi. Tena isitoshe mimi nafanya kazi maliasili huko kwenye uoteshaji. Nimeshapata elimu Ya kufundishwa kwa vitendo.
Asante sana bwana, huyo ni ndugu yangu ambaye naye ni moja kati ya wanufaika wafaidika wa shamba hili ambalo tunaliona hapa na kabla na mzigo huo. Mimi nikushukuru sana wewe mtazamaji wetu ambaye umekuwa nasi mwanzo hadi mwisho ukifuatilia basi vipindi hivi ambavyo lengo kubwa ni kuonyesha wewe mtazamaji vile ambavyo mambo mengi ambayo yamefanywa na hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na katika eneo hili basi jengo hili ambalo kama unaweza kuona pale mambo yanaendelea kuhakikisha kwamba eneo hili linaendelea kuwa zuri la kuvutia. Kubwa zaidi ni kutekeleza yale ambayo hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyasema. Mimi nikushukuru sana kwa kile ambacho tumekuonyesha siku ya leo kutoka hapa shamba la miti la Silayo. Mimi ni Hamisi Olela, endelea kubaki na TBC1, ukweli na uhakika.